Na mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye update ambazo tunakufikishia kila dakika ambayo inaenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa dakika hii ni kwamba tunakufikishia zile update zote ambazo zimetufikia muda kama huu. Tunafahamu hapo jana timu yetu ya Taifa Stars imefanikiwa kufuzu kuelekea michuano ya AFCON itakayofanyika hapo mwakani 2024. Sasa tumesikia mambo mengi sana yakijitokeza ya hapa na pale. Dakika hizi Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Domas Ndumbaro ametoa pongezi kwa timu ya taifa Taifa Stars mara baada ya kufanikiwa kufuzu kunako michuano hiyo ya AFCON, lakini pia hajaacha kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya juhudi zake za kuonyesha kusapoti michezo nchini Tanzania, lakini pia amegusia swala zima la kwenda kuweka mazingira mazuri kuelekea kwenye kambi itakayoandaliwa kujiandaa na michuano hiyo hapo mwakani. Dr. Ndumbaro ameongea vitu vingi sana sana sana. Sasa tumsikilize Dr. Ndumbaro alafu tutarudi hapa kukujuza ni kitu gani muhimu, gani ni muhimu, gani ni muhimu. Mimi naitwa Morris na huyu hapa ni Dr. Domas Ndumbaro.
Kwa mara ya tatu katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu yetu ya soka ya taifa, Taifa Stars, imefuzu kwenda kwenye mashindano makubwa kabisa barani Afrika, AFCON, ambayo yatafanyika nchini Ivory Coast Januari mpaka Februari 2024. Tuchukue nafasi hii kwanza kuipongeza timu ya taifa, TFF, Baraza la Michezo, Wizara, lakini muhimu zaidi pongezi mahususi kabisa zinakwenda kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hamasa kubwa na mchango mkubwa wa hali na mali ambao ameutoa katika safari ya mechi sita ya timu yetu ya taifa. Hivi juzi Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kwamba endapo timu ya taifa itafuzu atatoa shilingi milioni 500. Hivi ninavyosema, kabla hata mechi haijachezwa, fedha hizo zimeshafika katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na sisi tunasubiri timu iweze kurudi, na itarudi Jumamosi alfajiri, na baada ya hapo tutapanga utaratibu maalum kabisa wa kuipongeza timu na kuwakabidhi fedha zao taslim shilingi milioni 500. Ni heshima kubwa sana kwa Tanzania na kwa Mheshimiwa Rais wetu ni heshima kubwa zaidi, kwa sababu akiwa makamu wa rais mwaka 2019 timu hii ilishinda kwa mara ya pili na kufuzu kwenda kwenye mashindano ya AFCON kule Misri. Lakini leo jana akiwa sasa rais amekalia kiti cha urais, timu imeshinda tena. Kwa hiyo timu ilishinda kwa mara ya pili akiwa makamu wa rais na imefuzu tena kwa mara ya tatu yeye akiwa rais. Hizi ni juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais, lakini ni baraka za Mwenyezi Mungu kwa rais wetu na kwa nchi yetu ya Tanzania. Sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutashirikiana na TFF na wadau wengine kuhakikisha kwamba timu inapata maandalizi stahiki na ishiriki vizuri katika mashindano haya kule nchini Ivory Coast mwakani Januari na Februari. Hii ni mara ya tatu. Tulikwenda mara ya kwanza mwaka 1980 kule nchini Nigeria tukashiriki. Tumekwenda mara ya pili 2019 nchini Misri tukashiriki. Lakini sasa mwakani tumejipanga, tunakwenda kupambana. Tufanye maandalizi mazuri kwa timu yetu, tuwe na hamasa kubwa kwa Watanzania wengi na serikali. Kama mnafahamu, tulipitisha sheria humu bungeni kwamba 5% ya fedha ya sports betting yote iende ikahudumie timu za taifa. Sasa ni maamuzi ya bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge ambalo kwa wakati fulani linalaumiwa sana, lakini bunge hili limefanya maamuzi hayo ya busara. Sasa 5% ile tunakwenda sasa kukaa na wenzetu Wizara ya Fedha kuangalia kikokotoo kinasemaje, ili maandalizi ya timu yawe vizuri, tusiende kushiriki, tuende kupambana, tuende tukaipeperushe bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu kabisa.
Kama ulivyomsikia Dr. Domas Ndumbaro ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ajawa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafahamu kwamba alishakuwa makamu wa rais. Sasa wakati wa kipindi chake akiwa makamu wa rais 2019 Timu ya taifa Taifa Stars ilifanikiwa kufuzu michuano ya AFCON 2019. Sasa hiyo ni kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili timu ya taifa Taifa Stars imefanikiwa kufuzu kwenda michuano ya AFCON 2024 akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania sisi tunaziona juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya kusapoti hii sekta yetu ya michezo na matokeo tunayaona. Alianza kwenye ngazi za vilabu akaingia mpaka kwenye Ndondo Cup na sasa hivi anaishikilia kwa mikono miwili, anazishikilia zile timu zetu zote za taifa. Na sasa hivi kwa sababu mashindano ambayo yalikuwepo mbele ni kufuzu AFCON, ametoa shilingi milioni 500 kwa ajili tu ya kutoa hamasa kwa wapiganaji wetu ili kuweza kufanya vizuri. Sasa tunategemea kama alivyosema Dr. Damas Ndumbaro kwamba tunategemea kambi iliyokuwa bora ili kujiandaa, kwa sababu sasa hivi hatuendi kushiriki, sasa hivi tunaenda kushindana, kwa sababu tushashiriki huko mwaka 1980, tushashiriki mwaka 2019, kwa kiasi fulani hivi tushajengeka. Sasa hivi na sisi tukashindane, sio kwenda kushiriki tena kama alivyosema waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, mwakani tunaenda kushindana na sio kwenda kushiriki kwenye michuano hiyo. Hiyo ni update ambayo tumekufikishia kupitia hapa Kishamba TV. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike kupitia peji yetu mama kabisa ya YouTube channel yetu, lakini pia endelea kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, huko kote tunapatikana kama Kishamba Media. Mimi naitwa Morris na hizi ni update za hivi punde.